Rudini, nirudieni mimi. Tumesikia katika somo hilo la kwanza, nirudieni mimi. Kesheni, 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 kwa sababu adui yenu anazunguka zunguka. Petro anatuambia katika waraka wake, anazunguka zunguka duniani kama simba aungurumaye, akimtafuta mwanadamu wa kumrarua. Kumbe kuwa macho muda wote, kuvipinga vishawishi vya shetani, hiyo ni kazi na wajibu wetu wa kila siku. Wapendwa ndugu zangu, naomba tunapofanya kipindi hiki cha Kwaresma tuyatafakari haya, ni mambo ya msingi. Adui anafanya kazi siku zote, na wakati mwingine adui huyu shetani anatutumia sisi wenyewe kufanya kazi zake, na hivi sisi tunajikuta ni wamisionari wa shetani. Pale pote ambapo kazi yetu ni kupanda magugu katika shamba kwa namna yoyote ile ambayo tunaijua, magugu yale yote yasiyofaa tunapoyapanda na kuyapandikiza, tujijue hapo sisi tunakuwa ni wamisionari wa yule adui, tunakuwa ni wamisionari wa shetani. Sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sasa tuache huko kujifanya, kujiumba katika sura na mfano wa shetani. Hatukuumbwa sisi kwa sura na mfano wa shetani, lakini matendo yetu na namna zetu tunazofanya tunajitengeneza, tunajiumba sisi wenyewe na tunajiumba katika sura na mfano wa shetani. Kwa hiyo ni safari ya kila mmoja ya kuingia ndani yake, na kwa hakika hakuna safari ndefu na ngumu kama safari ya kuingia ndani yetu sisi wenyewe. Maana ni lazima tujikubali, tujimulike huko ndani na tuone. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko vitani. Katika masuala ya imani tuko vitani, katika masuala ya maisha ya kawaida tuko vitani. Tusimame katika maisha, tusimame katika sala, tusimame katika Mungu, tusome neno la Mungu, tusali.